Kabla hujaondoka kwenye safari ya maisha, kuna mambo matano lazima uyajue. Mambo haya yatakusaidia usipotee, yatakusaidia unapochoka na yatakufanya uishi ukiwa na kusudi. Sikiliza kwa makini na uyakumbuke daima. La kwanza, ili ufanye mambo makubwa, lazima ujikabidhi kwenye mikono ya mtu mwingine. Penseli haijiandiki yenyewe, lazima ichukuliwe, ishikwe na iongozwe. Ndivyo ulivyo na wewe. Kuna nyakati utahitaji msaada wa watu, hekima yao, nguvu zao na moyo wao. La pili, wakati mwingine utapitia maumivu. Maumivu hayo yanaweza kuja kama lawama, kama changamoto au kama kupoteza kitu unachokipenda. Lakini kumbuka, kama vile penseli inavyokuzwa kupitia kuchongwa, ndivyo na wewe utakavyokuzwa kupitia changamoto zako. Maumivu haya si ya kukuangamiza, bali ni ya kukuunda upya. La tatu, unaweza kusahihisha makosa utakayofanya njiani. Hakuna aliye mkamilifu. Kuna nyakati utajikuta umeandika mstari usiokaa sawa, umezungumza neno lisilofaa au umechukua hatua isiyo sahihi. La nne, sehemu yako muhimu zaidi ni ile iliyo ndani yako. Watu wanaweza kuona sura yako, mavazi yako au nafasi yako katika jamii, lakini thamani yako ya kweli iko ndani. Na la tano, popote unapokwenda, acha alama yako. Usisite kuandika hadithi yako. Maisha haya hayaji mara mbili. Kila siku ni karatasi mpya. Iandike kwa ujasiri, kwa upendo na kwa kusudi. Usikubali kuondoka duniani bila alama ya mema, hekima na upendo uliouacha nyuma.